Wametupatia hii ushindi. Hiyo ndio akili alifanya. Na tunafurahi sana.
Emmanuel, kiwango cha Emmanuel Okwi
Hawa ndio hawa Emmanuel Okwi, Ochaya, hiyo wote wazee. Sasa tunayo hiyo crop uliona waliingia wakatupatia ushindi.
Unadhani kwa ushindi huu sasa mnaweza kwenda hatua inayofuata?
Lazima sasa tunaenda kutoboa.
Mnaweza kufuzu?
Lazima tunaenda kutoboa sasa. Sasa tunaenda tunabakia na mpira ya Niger. Tunaenda Niger, Niger tutamtoboa. Tunaenda kama namba wawili. Ndio.
Neno moja kwa Tanzania, neno la mwisho kwa Tanzania.
Tanzania nimefurahi sana, walikuja kwa wengi, lakini kwa bahati mbaya bwana hawajapata ushindi. Lakini hiyo ndio hali ya mpira. Hiyo ndio hali ya mpira.
Bwana, asante sana, lakini hongera kwa matokeo.
Sawa sawa, asante.
Karibu tena.
Ah, basi.
Maji tu unakataa kunywa, lazima utaoga. Unakataa kuoga, lazima utatumia. Leo Uganda Cranes
Imefanya vitu vinavyotakiwa.
Leo Uganda Cranes ilionyesha Taifa Stars we are class above sea level. However, leo wacha tukue kwa Dar es Salaam. Tulitembea kwa siku hizi mbili kukuja hapa Dar es Salaam. Asante sana, tunawashukuru. Mlikuja wengi kabisa. Tulikuwa wadogo lakini mlitusikia.
Huu ushindi unadhani mlikuwa bora wapi mpaka mnapata ushindi? Wakati mlikuwa mmezidiwa takriban dakika 80 zote mlikuwa nyuma ya umiliki wa mpira.
A big man is always a big man. We waited for last minute. Tulikuwa tunataka kuwamaliza. Tulifunga bao, kila mtu alienda nje. That was our plan. Yes, asante sana.
Kiwango cha Emmanuel Okwi mpaka anakuja kutolewa captain, wewe ulikionaje?
Emmanuel Okwi is a special person. Hapa wanamuita doctor, sijui kwa nini. Aucho.
Khalid Aucho ni doctor.
Sasa Okwi wanamuita nani hapa?
Hana jina.
Hana jina.
Yes.
Lakini mlimsikia leo. Mlimuona?
Ilionekana kiwango chake kipo doro, ndio maana akatoka.
Unisamehe, Kiswahili yako iko mingi sana.
Yaani inaonekana hakuwa kwenye mchezo mzuri Emmanuel Okwi akatoka. Performance ilikuwa chini.
Lakini okay, performance ilikuwa chini kabisa, lakini tulikuwa tunazidi kupata substitution kidogo. Tuliingiza watu wawili watatu, uliona mchezo ili change kabisa.
Je, unaiona sasa Uganda kwa ushindi huu ikienda AFCON?
Wait, you'll see. Tunaenda kupiga Niger, watatuona. Tulistart vibaya, lakini we are even able to take the Africa Cup.
Waona Mzamiru Yasini na Kapombe kaja. Je, unataka Zimbwe na Shabalala. Sasa unategemea kocha kama alitaka kuwaingiza wachezaji walioanza kule Misri, unategemea akija hapo unataka afanyeje? Ni lazima walete hawa ambao alikuwa sio mapendekezo yake. Na maana kocha mpaka nawaweka wale wachezaji waliocheza Misri, ina maana alitafakari, kwa sababu vilabu vyetu hawa wachezaji wote hakuna aliosajiliwa ndani ya timu ya taifa, wote wanatoka kwenye vilabu. Kwa hiyo kocha yeye kila mechi aliyokuwa wanacheza vilabu alikuwa anamwangalia kwamba yule ananifaa, yule ananifaa, yule ananifaa, yule ananifaa. Sasa kama ameshachagua wachezaji, ameshawaleta kwenye timu ya taifa, wewe unatoka nyumbani kwako unakuja hapo unasema mchezaji huyu na mchezaji lazima acheze. Na mimi nikwambie ukweli, timu hii, nchi yetu ya Tanzania, kocha anaambiwa kabisa nataka mchezaji fulani katika mechi hiyo ni lazima acheze. Ukitaka kukaa kwenye, yani ukae kwenye hii timu ni lazima mchezaji na fulani nilokupangia mimi ni lazima acheze. Na wewe kocha, kwa sababu unatetea ugali wako, wewe unaamua kuwapanga, ndo matokeo yake sasa akija kupatikana matokeo kama haya, watu sasa wanaanza kumvimbia na kumtolea mapovu kocha. Mimi siwezi kumtolea kocha mapovu viongozi wetu.
Lakini unaposema kocha kuwaita kwa wachezaji Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala, lakini tuliona mchezo wa Simba dhidi ya Horoya, alikaa na watu hao wawili wakaongea nao pale, ndipo sababu zipo ilipoanza kwamba Shabalala na Kapombe na wahitaji.
Ni kwa nini kule Misri hakuwachukua? Kwa sababu hii mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni muhimu. Ina maana tungeshinda mechi hii. Kama kweli walikuwa wanaongea Mzamiru pamoja na Kapombe kwamba lazima waitwe kwenye timu ya taifa, basi hata Misri wangeenda naye, wangemwacha kocha kwanza amalize mechi yake hii muhimu, ambayo kocha mechi hii ndio ilikuwa muhimu kweli kweli. Ina maana mechi hii leo tungeshinda, ina maana tulikuwa tuna uhakika wa kusonga mbele au kuchukua tiketi, kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi ngapi? Tulikuwa tunahitaji pointi 4 ili pointi 4, pointi 4. Ina maana tungeshinda mchezo huu, ina maana tungekuwa tunadaiwa pointi hii moja, na Anaija yule alikuwa anakuja hapa hapa, yule tungetoa hata sare, ina maana tungefuzu. Viongozi wetu tunaona kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajitahidi sana, anatoa hamasa, mkishinda mechi hiyo au yani kila goli inanunua milioni 10. Mkifuzu kuchukua tiketi ile ya kucheza AFCON milioni 500. Unataka mama afanyeje?
Mpaka leo uwanja hili hapa ana leo waulize kama kuna mtu ametoka kiingilio. Mtu ametoka huko kwa nauli yake amekuja hapa anakuja kuingia free. Uwanja 60,000 watu wanaingia humu, lakini mama akasema bure. Sasa unataka mama afanyeje? Mimi bwana, kwamba kufungwa kwa timu ya taifa mimi kwangu silalamiki hata kidogo, ila nikiwa kama Mtanzania nilitoka nyumbani kwa nakuja kuzitafuta pointi tatu muhimu, lazima niumie kwa sababu sare, kufungwa kubaya, kwa sababu ushapoteza gepu kubwa sana. Hivi sasa hivi tuna pointi ngapi? Tumebakia pointi 4 pale pale. Huyu naye tulikuwa tunacheza naye ana pointi 4. Mechi inayokuja tunakuja kuchana hivi, huyu akija kucheza, akija kushinda tena anakuwa na pointi 7. Baba, tutachukua kweli tiketi? Tutachukua tiketi kweli ya kufuzu kweli AFCON kweli? Ina maana kila siku miaka nenda rudi tutakuwa watu wa kusindikizana. Watu wanajitolea kama hivyo, wanakuja uwanjani, uwanja chupu chupu ujae. Watu wanatoka nyumbani, watu wanasema ngoja twende tukaisupport timu. Haya, watu wanakuja kwa wingi kama hivi. Haya, timu imefungwa hivi, siku ya pili yako unafikiri kuna mtu utamleta tena hapa? Wewe utamtu. Kama unavyojua nchi yetu imejaa Simba na Yanga. Sasa kila mmoja akishaona matokeo kama haya, mechi inayofuata mkuta Haji, mwisho wa siku timu inakuja inacheza peke yake. Mwisho wa siku Watanzania watu wanasema kwamba Watanzania waisusa timu, kumbe hapana. Hivi nani anayependa kuume? Nani anayependa kurudi mikono ikiwa nyuma?
Wewe unahisi Tanzania tumefeli wapi labda katika mchezo huu wa leo?
Baba, mimi sipendi kurudia rudia kama matangazo hafifu. Nasema, narudia tena. Nasema viongozi wetu wanawaingilia makocha kupanga majukumu. Kama umemleta kocha umemwachia timu, wewe kaa pembeni, haina sababu tena kuja kumpangia majukumu. Haya majukumu ushamwachia kocha. Bwana, tumetoka kuzungumza hapa. Kwa hamna cha kumlaumu kocha, walaumiwa viongozi wetu ambao wanamuingilia kocha majukumu yake. Mimi yani mimi lawama zote nazitupa kwa viongozi kwamba kwa nini wanamuingilia kocha. Mimi kocha simlaumu. Mwisho wa siku tutakuja kumtimua. Yani kila siku tutakuwa tunafukuza makocha, kaletwa huyu, kaleta yule, kaleta. Moja kati ya mtu ambaye alijitahidi kuleta makocha nani, rais mstaafu Kikwete alijitahidi kuleta makocha, nenda rudi nenda rudi, lakini tuko pale pale. Lakini shida iko hapa, kocha anaingiliwa majukumu yake, full stop. Yeah, bwana poa poa.
Shukrani, shukrani.
Nyumbani kwetu bwana.
Hamna swali wewe.
Hamna maswali kuuliza nyewe, ulizeni basi wengine.
Eh bwana sister, pengine rai yako sasa kwa Watanzania wachezaji wameshapoteza mchezo wa Benjamin Mkapa, wanakwenda kucheza dhidi ya Niger, alafu tena watakuja kufuata kucheza dhidi ya kikosi cha Algeria. Rai yako ni ipi?
Kimoja tu waongeze bidii, waongeze juhudi. Mpira wamecheza vizuri, lakini muhimu katika mpira ni matokeo. Kama hujapata matokeo na umecheza vizuri haisaidii chochote. Yaani muhimu waende kuongeza juhudi, wafanikiwe hivyo, watufurahishe Watanzania kwa sababu kila siku tunakuwa tukija nyumbani kwetu tunaumia.
Shida unadhani ilikuwa wapi?
Matokeo tu, Mungu akishakupangia akakupangia tu, hata ufanyaje? Yaani hata uwe mzuri vipi, umecheza vipi dhidi ya mwenzio, kama matokeo hujapata, huwezi kuwa mzuri. Mwenzako ataonekana bora kwa sababu matokeo kaondoka na wewe.
Bonge umekuwa kama bodyguard hapa, nawe jibia hili. Wapi tulikwama?
Yaani mimi sina cha kuongea zaidi, ila Watanzania bado kabisa.